Mwili bien, haioneshe viungo mpaka huko navala jupe kola mpaka leso tunaweka gisi na jichapa na ingine unaona ingine iko transparent mpaka tunaona ni ya rouge, na anasema ameokoka. Hapana. Tunafundisha hii ni kukuonesha ukweli wa imani ya kanisa ya kweli inayojengwa juu ya msingi ya nani? Ya mitume. Mitume ndio wametufundisha. Mitume ndio wametuonesha mfano ya kutembea na Yesu. Wametufundisha ubatizo wa kweli ni nini? Wametufundisha watu wanaomba namna gani? Kanisa yoyote inayoomba na hawaheshimie neno la Mungu hawako mapenzi ya nani? Hawako mapenzi ya Mungu. Quel que soit umati ya watu, quel que soit uchache ya watu. Paske watu wengi wanafikiria kwamba watu wakikuwa wengi maana yake Mungu iko. Na wengine wanajidai kama hivi tuko wachache maana yake Mungu iko. Hapana, usijidanganye namna hiyo. Mungu anakaa kwenye ukweli ya neno lake. Muwe wachache, muwe wengi, kama mnaheshimu ukweli ya imani na mafundisho ya kweli, Mungu anafanya nini? Anakuwa pale. Tulisoma waraka wa pili wa Yohana, nasema yule asiyedumu katika mafundisho ya Kristo hana nani? Hana Mungu. Rudisha hayo pale. Mbona iko sawa mko mnanishangaa?
Hapana, tuko nafuata.
Tuendelee.
Suivant.
Leta de Jean chapitre déjà verset 9, déjà verset 9. Déjà verset 9. Nataka nizungumze kusema kwamba watu walio na Mungu ni wanani? Kila apitaye. Uko mude. Verset 9. Déjà 9. Ni ile? Oui. Quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point aseme iko na Mungu.
Hapana.
Kama mtu haheshimu mafundisho ya Kristo, eski iko na Mungu? Hata tukue wengi wala wachache, kama hatuheshimie doctrine ya Kristo, eske tuko ndani ya Mungu? Eske Mungu yuko pamoja nasi? Honjo vile hii makanisa ya kidogo kidogo. Nani alikwambia kanisa ya kidogo la kabambi ndio iko na Mungu? Yenye iko na Mungu ni yenye wanaheshimia doctrine.
De Kristo.
Kama kanisa ni ya kidogo, ni ya kabambi, bashafungula makanisa mingi. Kama doctrine de Christ inaheshimika mwele kanisa, Mungu iko ndani. Kama ni wawili watatu, wangali wachache, wanaheshimia doctrine de Christ, Mungu iko pale. Me kama tuko wengi, tuko wachache na hatuna heshima ya doctrine ya mafundisho ya kweli ya Kristo, Mungu haiko pamoja nasi. Tupambe vyetu, tujenge vyetu, Mungu haipo ndani.
Hata tujenge muprovince
Hata tujenge maprofesa zote wala mdunia mzima, kama asenyema doctrine de Christ haiko ndani, Mungu haiko.
haiko mubyetu.
Haiko. Na kumuona hatutamuona. C'est là où tunasema tunapaswa kubakia mu doctrine de Christ. Celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Maana iko na Mungu mzima.
Zima.
Mwenye iko na mwenye anadumu kwenye mafundisho ya msingi wa Kristo, kanisa linalojengwa juu ya mafundisho ya Kristo njo kanisa yenye iko na Mungu mzima. Tunaweza kuwa na mihahamuko na hatuna Mungu. Si mnajua mihahamuko?
Kuhamuka.
Hamjui kuhahamuka?
Kusisimuka.
Kusisimuka, kusituka situka. Tunaweza situka situka lakini na Mungu haipo. Sina mtu anaweza jifanyisha kushituka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna watu wanajifanyishaka kujazwa.
Ndi
Ndiyo.
Mwingine anajifanyisha kujazwa, anawaza anajazwa, kumbe iko anajifanyisha.
Anajijazaka.
Hakuna hataki ya kiroho, hataki moyo, iko anajijazisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome Corinthiens chapitre 14. Tuepengele kitu kingine kinachohusu msingi wa Kristo na agizo la Kristo katika kanisa ambalo linajengwa juu ya Kristo.
1 Corinthiens
14
1 Corinthiens.
1 Corinthiens combien?
1 Corinthiens 14 chapitre 14. Tulisema hivi tena katika verse yake ya 33 na tutayarishie Timothée 2 verset 10 à 11. 10 jusqu'à 12. Timothée nayo itayarishe. Tusome hii verset 13. Verset 33.
33.
14 33.
14, 33.
33.
Car Dieu n'est pas un Dieu
Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre. Mungu wa mkanisa haiko Mungu wa désordre, wa machafuko ndio wanaita. Maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote.
ya watakatifu.
Makanisa ngapi?
Zote.
Zote za watakatifu duniani. Tuendelee. 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Niliwaambia hapa kama wakati wanasema wanyamaze, wako wanasema si les enseignements, wasifundishe. Que les femmes se taisent dans les assemblées, car il ne leur pas permis de parler, mais qu'elles soient soumises selon que dit aussi la loi. Maana pia sheria nayo inasema vile. Kanisa na sheria wanashuhudia mwanamke asifundishe mkanisa. Kunyamaza hapa haisema asiseme mkanisa, asiulize swali, asiimbe, asifanye kazi mkanisa, lakini asikuye kuwa mwalimu, mhubiri mkanisa ya watakatifu. Katika makanisa yote wanawake hawakwake wahubiri.
Si ndio vile viko pale.
Wanawake hawahubiri yake mkanisa, na wanawake hawakupewa huduma ya kuwa wapastor. Hakuna hata kanisa moja ilichungiwaka na mwanamke mubibilia. Na hakuna mwanamke mwenye anashimama kupreach kwa ajili ya kuya mkanisa kuya hubiri, haikwake. Kama imetokea ni vague, ni hewa imeingia mkanisa ya siku za mwisho.
Ndio, Église ya Laodicée.
Olo, turudie, twende pale Mtimotheo. Ngoja tumalizie, tuongee kitu moja hapa. Anasema hivi, verset 37.
37.
Tusome, tuone 37 na 38. Si quelqu'un croit être prophète ou inspiré, qu'il reconnaisse que ce que je vous ai écrit était commandement de qui?
Du Seigneur.
De Paulo.
Hapana.
Paulo ndio alisema wanawake wanyamaze.
Ah ah.
Asema ni nani? Ni Yesu ndio anasema, haiko Paulo ndio anasema wanawake wasihubiri wala wasifundishe.
Ni agizo ya Mungu.
Ni agizo ya nani? Ni agizo ya Bwana Yesu. Ndio maana nasema mjue nyie makanisa yote ya watakatifu duniani ya kwamba wanawake hawapewe ruhusa ya kuhubiri wala kufundisha mkanisa. Maana hii ni agizo ya nani?
Ya Bwana.
Ni agizo ya Bwana Yesu, Bwana wa kanisa.
Bwana.
Ndio maana ana certifie bien qu'il reconnaisse que ce que je vous ai écrit était commandement de qui?
Est un commandement du Seigneur.
Juu kutosha mihali kama msiseme ni mie Paulo. Wakati wanasema je ne permets pas, asema, si unaona anasema je ne permets pas.
Seni yeye
Ni yeye Paulo ndio anasema je ne permets pas. Mais ana certifie hapa sema ni commandement. Kama mimi nasema ni commandement ya nani?
ya Bwana.
Ni ya Bwana Yesu. Yesu ndio anasema kupitia kinywa changu. Twende mu verset 38. Et si quelqu'un ignore, qu'il ignore. Lakini kama mtu akiwa mjinga, na awe fa nini?
Na kuwe mjinga, abakie mjinga.
Awe mjinga. Jinga ubakie mjinga. Ukikatala kama banamuke wanaweza kuhubiri, wanaweza kuwa mapastere, bakia na ujinga wako. Tumemaliza sie kazi ya agizo ya Bwana kupitia kinywa ya mtume aliyetufundisha jinsi utakavyotembea na kanisa.
Ndio pale.
Na anayetaka kukua mjinga pumbafu abakie muupumbafu yake. Sana maliza kazi. Alors, ambia watu wenye wako wanaongozwa na kanisa ya wanamke hawako mkanisa ya Yesu.
Paske Yesu hakuagiza mwanamke awe pasteur awe kiongozi wa kanisa. Bote wenye wanaongozwa na wanawake kuwa ba pasteur ba apotre hawatamuona Mungu.
Ase Mungu alimpa maono.
Hakumupa. Juu hakuna wapi yoyote mu Biblia yenye inamuonesha kwe Mungu alimpa.
Bible
Mungu anaweza kujivuruga kweli?
hawezi.
Ndio maana nasema Dieu n'est pas Dieu de deux.
Desordre.
Mnaingiza desordre mjina ya maono, mjina ya Roho Mtakatifu. Mnasingizia Roho Mtakatifu. Mungu tusamehe kama tulikuwa tumeingia mwa ujinga namna hii. Yesu anaweza kutusamehe.
Ndio.
Si Mungu ni wa msamaha. Kama mtu alifanya kitu kwa ujinga, ukitambua ujinga yenyewe unafanya nini?
Unasamehe.
Unasamehewa. Tunasema Mungu atusamehe kama tuliweza kushimamisha wanawake waanze kuhubiri na kufundisha mkanisa. Baba utusamehe, tulikuwa muujinga na upumbavu. Unasema nini? Nimewasamehe.
Ndio.
Ametusamehe.
Ndio.
Tulishasamehe. Mama Esther ushasamehewa zamani. Banamuke yote walikuwa wanahubiri na kufundisha kumadhabahu mkanisa, Mungu afanye nini?
Atusamehe, abasamehe.
Banamuke hawakupewa role ya kufundisha na kuhubiri mkanisa, lakini waende baganye maame kule nje.
Basi evangelisation externe.
Muende mfanye nje kule mtaani, mulete watu kwa Yesu.
Mahopito kuombeana.
Muende ku hospitali, muende msoko, muende partout, mulete wapagani wakuje waokoke. Kule nje muende muhubiri, mseme Yesu sana, munene Yesu sana chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, muganye maame ili na siku moja na sisi pale Mungu apate kutulipa kwa ajili ya ile kazi ya kuganya maame. Mejua ya kufundisha kanisa ni kazi ya banaume. Hii ni kazi ya nani? Ni kazi ya banaume, walipewa jukumu ya kufundisha na kuongoza kanisa. Tutapingana na vya Yesu?
Hapana.
Mimi nauliza, tupingane na Yesu? Tuko na mbingu yetu basi.
Pale ni masantima sasa.
Santima na mapokezi na maimitation. Sentiment diabolique, imitation diabolique, njoo zenyewe zinafanya nini? Zinakamata watumishi wa Mungu kutia wanawake kuwa wapastori mu makanisa. Tusome Ephésiens 4:11. Tutarudia pale kwa Timothée 2, Timothée 2 10 à 12. Tutarudia pale. Twende kwanza ku Ephésiens 4:11. Panda ku 10. Tusome. Celui qui est descendu, c'est le même qui est monté au-dessus de tout les cieux afin de remplir toutes choses. Ni nani? Situjibu. Ni nani?
Yesu.
Mwenye alishukaka ni nani?
Yesu.
Mwenye alipandaka kaenda kutimiza vitu yote ni nani? Twende sasa mu verset 11. Alipofanya vile akafanya nini? Ila
Il a donné les uns
Jésus l'a donné les autres
apôtres.
comme prophète, comme évangéliste, comme pasteur, comme docteur. Verset ya kufuata 12. Pour le perfectionnement des saints, afin à vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de qui? Si tumesema kanisa ni corps de Christ. Watumishi wa Mungu Yesu aliyowatia mkanisa.